Tunakuletea matukio yote ya kimichezo,
Hechibiwa Kireno.
magoli matamu.
Nixon. Oh, Chama!
Yote haya ni hapa hapa Ather TV. Subscribe na bonyeza alama ya kengele.
Turudi Francis alikuanzia kwa kocha Mwinyi Zahera ambaye ametajwa na Simba, na umezungumza kwamba kwa sasa Mwinyi Zahera si sehemu ya benchi la ufundi la Simba.
Kwa sasa
Kuna mazungumzo yoyote pengine yameshafanyika kwa sasa sio, lakini walau kuna mazungumzo?
Usimtengenezee, usiniwekee maneno mdomoni. Haya mazungumzo alikwambia nani? Kama unauliza sawa.
Nauliza kuna mazungumzo ambayo pengine Simba ameyafanya kumhitaji Mwinyi Zahera?
Katika hali ya kawaida hatuwezi kuwa na mazungumzo na mtu halafu tukayaanika, hata kama angekuwepo. Sisemi kwamba alikuwepo. Taasisi kubwa kama Simba haiwezi kufanya kazi hivyo, Oscar. Yaani huwezi kuwa tushafanya mazungumzo na mtu labda hajafanikiwa, umefanikiwa ukayasema. Maana yake unafanya kitu ambacho ni unprofessional. Sisi mimi nadhani Simba ibaki tu kwa sasa, Mwinyi Zahera sio sehemu ya kikosi cha benchi la ufundi.
Lakini mliwataja wakina Eriksen hapa, akina Van Gaal, mliwataja kwamba nao walikuwa wakihitaji nafasi Simba.
Mimi ukiniambia nani alimtaja, sio Simba, walitaja vyombo vya habari na sisi tuliheshimu mawazo yao, na ni kweli wengine waliomba.
Sio Simba.
Katika hao Eriksen kupitia wakala wake aliomba.
Sawa.
Steve Bruce, namjua Steve Bruce?
Yes.
Ndio.
Top defender wa Manchester United zamani.
Yeah.
Alikuwa anacheza pale na mtu mmoja aitwa Gary Pallister.
Kabisa.
Sisi Manchester kweli tunaijua timu yetu.
Ne.
Anacheza yeye pale double center yeye na Gary Pallister. Huku Paul Parker, huku Dennis Irwin.
Basi mzee.
Yule ameomba.
Sawa.
Mnao taarifa hii? Mbona hii
Ndio unatupatia. Ndio unatupatia.
Ndio unatupa.
ndio nawapatia, ndio mjua.
Lakini
Wewe kwanza ngoja nikuulize swali. Hivi nyinyi kwa nini hamlisemi ili mmekaa nalo kimya, Oscar Maestro?
lipi?
Hivi mnajua kocha kuterminate mkataba wake na club kubwa kama Merreikh kuja kuomba kazi Simba, it's not a joke. Hamuisemi.
Lakini
Yaani hamuoni how Simba is big.
watu wanaona huyu kazoea.
Yaani mtu anatoka Merreikh, ngoja nikwambie shekhe. Kutoka club Merreikh, unajua yule Mo yule Mo wa Mo Mohamed aitwa Mo Ibrahim yule tajiri, eh? Mo Ibrahim. Unajua yule ndo owner wa Merreikh.
Ndio.
Unajua Merreikh ni club tajiri sana kuliko club yoyote katika ukanda wetu.
Lipo wazi hilo.
Shekhe, mtu ana terminate mkataba na El Merreikh anakuja kufundisha Simba. Zote ziko katika Champions League. Hamjawahi kujiuliza Simba is big kiasi gani?
Hebu tuonyeshe, hebu tuonyeshe.
Sikiliza wewe, hatoki huyu kocha huyu hatoki kwenye academy.
Yeah.
Huyu kocha hatoki kwenye academy. Huyu hatoka El Merreikh, brother.
Kwani kuna kocha ametoka kwenye academy?
Mimi nimesema tu, nimetolea mfano, kwani hamna makocha kutoka kwenye academy? Usijitie wazimu bwana wewe.
Lakini Haji, historia ya huyu kocha ndio inaonekana watu wasishangae hii ambacho amekifanya. Sio mara ya kwanza, yani akikaa miezi 6, mwaka mmoja yeye kuondoka ni kitu cha kawaida.
Kwa nini? Ni kwa nini? Kwa sababu offer brother. Merreikh ni club kubwa. Coton Sport ni club kubwa.
Ismailia.
Ismailia ni club kubwa. Alafu haiwekwi hivyo. Unajua hii imetengenezwa tu, utakuta wana ficha ficha. Kaka Coton Sport 2 years.
Yeah.
Mbona hii haisemwi? Kaka Rayo 2 years. Mbona haisemwi? Kaka Algeria miaka mingapi? Kwa nini lakini nazungumzwa alipokaa mwaka mmoja, alipokaa miezi 6? Alafu brother, unaangalia achievement, unaangalia mafanikio aliyoyaacha kwenye clubs. Huyu kocha kashafika semi final ya CAF Confederation Cup
Lakini kitambo Haji hiyo 2014 hiyo na Cotton Sports.
2014 kitambo, eh? Kwa hiyo toka academy ana ngapi toka soko kitambo?
Kitambo miaka 7.
Tunazungumzia records. Kwani unapoambiwa kwamba Ferguson ni kocha bora wa muda wote Uingereza, kwani alikuwa toka 2013 kaacha. Lakini records zinabaki kwamba huyu kafika semi final ya CAF Confederation.
Ndio.
Okay, juzi kaifikisha timu group stage El Merreikh, nayo kitambo. Hii wiki kama wiki tatu.
Hii mpya, hii mpya hii.
Huyu ni kocha mkubwa, ni kocha mkubwa na anakuja kwenye club kubwa ambayo anaona kwamba itampa nafasi ya kufanya vizuri zaidi. Simba ni club kubwa. Tumepata ofa ya makocha wakubwa. Watu wadhani kama utani hivi, ilivyozungumzwa Eriksson, ilivyozungumzwa Sio Van Gaal, ilivyozungumzwa. Jamani, makocha wa off itabidi kesho Nitamwambia, nitamuomba CEO anipe majina. Huwa ni very unprofessional. Lakini in another way lazima tuionyeshe Tanzania how Simba is big. Wale coaches 70 tutawaanika. Sio kwa maana ya kuonyesha kwamba wameshindwa, lakini kuonyesha Simba ni club gani. Sisi maofa walioomba makocha wetu, walioomba makocha hawa 70 sio ofa ndogo. Wewe unajua mshahara wa kocha wa Simba?
Unamuona? Sifahamu.
Wewe unajua mshahara wa kocha wa Simba?
Sifahamu.
Wewe inakulisha kaliwa miaka milioni, unakaa unakula bure uji kufanya kazi FM miaka milioni.
Bei gani analipwa?
Ukitaja si mnaweza mkanifukuza hapa.
Hapana.
Mtansachi, mtaona ile pesa mimi nahusika, sitaki sasa.
Haji, kama Bruce amekuja ameomba, kipi kimefanya Bruce nyinyi mkashindwa kumpa hiyo nafasi kwa ukubwa wake na tunavyoifahamu CV yake?
Au mkwanja.
Ngoja nikwambie. Kocha anapoomba analeta maombi yake na mshahara wake, na sisi tunaangalia mipango yetu.
Ndio.
Tunachozungumzia hapa kuomba. Hivyo nadhani kocha mdogo anaweza kaomba Simba? Eriksson kaulizwa, unaijua club gani Tanzania? Simesikia kwenye clip. Kasema wazi wazi Simba. Tena kasema Kisweden Simba. Yes. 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 Ndio ilivyo. Ndio klabu anayojua. Tumeitengeneza hii brand kwa miaka mingi, tumepata mafanikio makubwa kuliko klabu yoyote.
Haji.
Mmoja kati ya wachezaji ambao walikuwepo katika timu ya taifa ya Tanzania katika michuano ya CHAN kule nchini Cameroon ni Erasto Nyoni, lakini hatujamuona hata kwenye mchezo mmoja. Tukapata taarifa kwamba anaumwa. Taarifa ya mechi iliyopita ilitoka yeye, bwana mdogo Ame pamoja na John Bocco, au ni wachezaji watatu ambao watakosekana, lakini ikaja taarifa nyingine ambazo zipo mpaka sasa hivi kwamba Erasto Nyoni yeye amerejea hapa nchini Tanzania baada ya madaktari kusema, kwa taarifa ambazo tumezipata,
Katua nchini jana saa 7:30 usiku.
ya madaktari wamesema kwamba anahitaji kwenda kufanyiwa uchunguzi zaidi, kwa hiyo arejee kuliko kukaa kule kambini. Haji Manara, ukiwa kama ni nani?
Mkurugenzi.
Mkurugenzi wa habari pale kwenye klabu ya
Kwanza hili jambo limenisikitisha. Nimeona baadhi ya vituo vya redio na magazeti unajua sisi wa Tanzania kwanza tuheshimu afya za watu.
Ndio.
Kwanza jambo la kwanza.
Ndio.
Unajua katika hali ya kawaida huwezi kutaja mtu anaumwa nini, mguu, si kiuno, sio la kwanza. Isipokuwa kwa ruhusa ya daktari yake au ruhusa yake mwenyewe. Lakini la pili, tusitengeneze maugomvi ambayo hayapo. Nimeona baadhi wanaishutumu TFF kwamba Erasto kagombana si na TFF, si anawadai posho. Kuna tatizo gani? Mbona tunasema vitu vya kutunga vya uongo? Erasto anaumwa, madaktari wamesema aje hapa angaliwe afya yake atibiwe. Ni kitu cha kawaida kwenye tournament mchezaji kurudishwa kwa kuumwa, mara nyingi inatokea.
Ndio.
Yesu wa kwanza.
Yaani hata sisi tunapata wapi sisi huu shamba? Alafu tunaenda kusingizia. Kwa mfano akiamua kuwashtaki.
Mtihani.
Kwa hiyo tunatengeneza vitu vya uongo, vitu vya kutunga.
Habari nyingine hizi.
Yule ni senior player, captain, tunaenda kumzushia jambo la uongo. Yaani kumletea fitna ionekane kama ana ugomvi na TFF. Erasto hana ugomvi wote na hakuna tatizo la posho. Mimi ni mjumbe wa kamati ya ushindi ya timu ya taifa ya Tanzania.
Yeah.
Halipo tatizo la posho kwenye timu hii ya taifa. Tushavuka level hiyo ya matatizo ya posho, sijui bonus. Tushavuka hizo zama zamani sana.
Okay.
Nazungumzia vitu ambavyo vya ajabu ajabu, tunatengeneza vitu. Unajua kuna watu wanazitengeneza hizi, wanaona raha. Yaani ipo style moja. Mimi kusema kweli niseme. Sio, unajua, yani sio lazima kila wakati uwe controversial katika stori zako ndio unadhani ndio uandishi bora au ndio utangazaji bora. Kila mkumba, mimi nawahusia ndugu zangu.
Ndio.
Yaani kuna wakati unatakiwa uwe mwandishi tu, unatoa story kama ilivyo, unasema, lakini haiwezekani every time wewe ni controversial story. Yaani mradi tu uonekane unatengeneza, baadaye utakufanyia, yani utajifanyia mpaka wewe mwenyewe. Tusitengeneze. Mimi ni shauri. Mwenyewe unaweza ukaji controversial. Mimi ni shauri tuachane na hizi taarifa za uongo. Erasto yupo hapa na hana ugomvi, hana mgogoro na hana shida na TFF, na wala Simba haina shida wala haina ugomvi na TFF.
Ndio.
Huu mpira sio kila wakati tugombane. Kuna wakati ni mambo yaende tu.
Kabisa.
Yaani kuna wakati, kwa mfano, utakuta mtu asubuhi mpaka jioni Akitomaili FCC, akitoka huku FCC, akigeuka huku FCC, akigeuka huku FCC.
FCC.
Hana jambo lingine. Nchi inazungumzia Super Cup, FCC, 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 FCC. Sheikh, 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 mpira huwezi kwenda hivyo. Alafu mimi maestro kinachonimaliza. Alafu tunakuwa tunataka watu mpira wa Tanzania uendelee, mpira wa Tanzania unaongozwa na watu hawajui kitu. Sasa si wewe mwenyewe uonyeshi kwamba unataka mpira uendelee. Wewe kutwa ni controversial, kutwa ni vita. Kwani kuna fighting every time?
Muulize, kuna watu wameandika sana kwenye mitandao kwamba huyu siku aji kila anapokuja hapo wenyewe mnamleta, yeye kazi yake ni akiongea kitu ni lazima iongelee Yanga. Sasa hebu jibu.
Si ndio maana hapa nimesema swali naulizwa na nyinyi, hakuna namna ya kulikwepa.
Ni kweli kuna
Lazima ujibu.
Hilo la kwanza. Lakini la pili, mimi ni sawasawa na mchungaji mkubwa au sheikh mkubwa, chief sheikh. Hakuna mahali ambapo katika kule Uislamu au kanisani ukakosa kutaja au kumlani sheitani. Kwa mfano huwezi kusoma Qur'ani ya Mwenyezi Mungu bila kusema a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Shetani rajim, yeah.
Najilinda nimetolea mfano, sikusema kama kuna shetani yote.
Huyo shetani ni nani hapa? Umesema wewe kama mchungaji huwezi kuacha
Wewe ushakumwona kanisani mchungaji akemei mapepo, anakemea?
pepo ni nani kwenye context yetu ya mpira? Pepo ni nani?
Okay.
Sema si pepo nani atakuwa majini hapa?
Wewe acha, ngoja nikwambie, wewe umeniuliza swali.
Unataka kutumaanisha kuna pepo moja lipo.
Mimi sijasema habari ya pepo yote kama lipo au halipo.
Wewe ni mchungaji, si ndio? Huyu shetani unayemlaani hapa kwenye context ya mpira ni nani?
Yeyote mwenye majungu majungu na fitina.
Nani?